Jirongo alitiwa nguvuni hapo jana kufuatia agizo kutoka kwa msajili wa mahakama kuu Elizabeth Tanui, mbunge huyo wa zamani wa Lugari akikabiliwa na kibarua cha kueleza mahakama ni kwa nini asihukumiwe kifungo gerezani kwa kukosa kulipa deni hilo la shilingi milioni 25. Hata hivyo, Jirongo aliomba mahakama kumwachilia huru akisema kuwa kati ya shilingi milioni 18 alizokopa pamoja na riba ya juu amelipa jumla ya shilingi milioni 24. Mjini Mombasa, wahudumu wa matatu waliandaa mgomo hii leo wakilalamikia kuhangaishwa na maafisa wa trafiki pamoja na maafisa wa serikali ya kaunti wanaosimamia magari mjini humo. Mgomo huo ulitatiza usafiri katika maeneo ya Mikindani, barabara ya Kenyatta, Mwembe Tayari na Jomvu. Ilichukua juhudi za kamanda wa polisi katika kaunti ya Mombasa, Emmanuel Okanda, kuwashawishi wahudumu hao kurejelea shughuli zao.
Kijana anatoka Mikindani, akifika saa 3 ameshashikwa mara 3. Polisi anaingia kwa gari, we mama umekaa mbele, anakuambia shuka. Hataki kujali wewe unaenda wapi. Unashukishwa, yeye anaingia, gari inaenda. Wewe unabaki hapo. Hiyo ni haki kweli?
Katika kaunti ya Kiambu, wanaume wawili wenye umri wa makamo hawajulikani waliko tangu siku ya Jumapili iliyopita baada ya kuonekana mara ya mwisho mjini Karai, eneo la Kikuyu, wakipigana. Inaarifiwa kuwa wawili hao walikuwa wakizozania mwanamke. Hatimaye ilikuwa furaha isiyo kifani kwa wakazi wenye kipato cha chini katika kaunti ya Laikipia baada ya kujengewa makao ya kudumu na shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia makao UN Habitat. Kulingana na shirika hilo, watu wengi katika kaunti hiyo wanaishi katika makao yasiyofaa, hivyo kuna haja ya kuwapa makazi yanayostahili. Moses Waweru, Citizen Nipashe.